Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Wananchi wangu wananiita mashine ya kusini, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF taifa upande wa bara. Nimekuja hapa Mwalimu Nyerere leo hii kushiriki maadhimisho ya miaka 50 ya shirika la maendeleo ya mafuta na petroli Tanzania TPDC. Leo tumemaliza maadhimisho ya siku ya 50. Lakini nieleze kwamba nikiwa kama mbunge mwakilishi wa wananchi, tukiwa tunaadhimisha miaka hii 50, tumeshuhudia mambo mengi ambayo yameelezwa ambayo ni mafanikio ya TPDC, lakini kwa kiasi kikubwa mafanikio hayo bado vile ambavyo tulikuwa tunatarajia kama wananchi wa Tanzania yangekuwa ni makubwa zaidi ya hapa kwa mtazamo wangu. Ukiangalia hivi sasa kwa mfano kuna mikondo hii inayoitwa mikondo mitatu ya utafutaji wa gesi na mafuta, mkondo wa juu, mkondo wa kati na mkondo wa chini. Lakini ukiangalia kuna changamoto nyingi sana kwenye mkondo wa juu kwamba watafutaji wa mafuta na gesi wote ni makampuni ya kigeni kutoka nje ya nchi. Yaani kwa maana kwamba shirika lenyewe TPDC halina uwezo wa kuweza kufanya utafiti juu ya kutafuta mafuta na gesi hapa nchini Tanzania. Sasa maana yake ni nini? Kwamba kama wenyewe hatujawekeza kwenye utafutaji wa mafuta na gesi, maana yake ni kwamba fedha zote ambazo zinawekezwa kwenye kutafuta haya mafuta ya gesi zinaenda nje ya nchi. Kwa bado Watanzania tunaendelea kuimba wimbo ule ule kwamba uchumi wetu unatumikia nchi za kigeni. Wito wangu katika sehemu hii kwenye mkondo wa juu, serikali iwekeze fedha za kutosha. Mkurugenzi wa TPDC kazungumza kwamba anahitaji uwezeshaji wa fedha, na kama ilivyo kawaida kwamba makusanyo yote ya TPDC yanapelekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali ambao ni hazina. Kwa hiyo wao wanaiomba serikali kwamba iweze kuwarejeshea kama shirika la umma. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, wapewe fedha TPDC, wawezeshwe ili waweze kufanya utafiti katika mkondo ule unaitwa mkondo wa juu. Lakini pia mkondo wa kati pia bado kuna changamoto nyingi za kuzalisha na kusafirisha, bado kuna changamoto nyingi. Lakini pia mkondo wa chini ule kufanya distribution ya ile gesi ambayo inapelekwa sehemu mbalimbali, kwa mfano viwandani, lakini pia kwenye matumizi ya kawaida katika nyumba za wananchi wa Tanzania. Sasa hapa kuna changamoto nyingi sana. Zipo changamoto za kwa upande wa serikali, lakini kuna changamoto pia kwa upande wa TPDC wenyewe, kwa sababu sera walizoziweka kama serikali bado naona kwamba zinahitaji kufanyiwa marekebisho. Kwa mfano leo hii tunazungumza watu kutumia hii gesi, na kwa kiasi kikubwa hapa Masaki, Dar es Salaam, kwamba tayari zile nyumba zote za viongozi wa serikali, watu wa TPDC na wengine, tayari ile gesi imeshaunganishwa majumbani. Lakini hii gesi kumbuke kwamba ambayo inatumika hivi sasa ni ile ambayo inatoka Songosongo kule Lindi, kule Kilwa, lakini ile inayotoka pale Mnazi Bay Mtwara. Pale kwenyewe Mtwara, mimi nazungumza ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Pale kwenyewe Mtwara mjini, Mtwara vijijini napotoka, hata mtu mmoja bado hajaunganishiwa hii gesi. Sasa ni jambo la ajabu sana kwamba nimekuwa nazungumza kwa muda mrefu nikimweleza Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri Kalemani anasikiliza sana na anaelewa sana, anaitikia sana ukimshauri, lakini utekelezaji kidogo bado unasuasua. Sasa sijui tatizo ni nini? Tatizo ni wizara au tatizo ni TPDC wenyewe? Ukija Masaki, Dar es Salaam, maeneo mengi tayari gesi imeshaunganishwa na watu wanatumia, lakini pale kwenyewe inapotoka gesi hata mtu mmoja mpaka leo ninavyozungumza. Ni juzi nilikuwa nauliza ndani ya bunge, wakaniambia kwamba tayari mkandarasi ameshapelekwa pale Mtwara. Ni kweli, vijana wangu wakaangalia, tumeona mabomba yamewekwa wekwa, lakini ukiangalia mpango mkakati wa serikali wanasema watawaunganishia watu 300 tu Mtwara. Sasa sijui kwa nini watupangie idadi kwamba wao watu 300 tu. Kwa nini sasa wakati wana Mtwara wote tunahitaji tuunganishiwe gesi? Lakini jambo la msingi hapa kwamba gesi na mkaa, gesi ni gharama nafuu sana. Waziri anasema, Mheshimiwa Kalemani, kwamba mkaa kwa siku mtu anatumia shilingi 3,000 kununua mkaa, lakini gesi iliyounganishwa Masaki na maeneo mengine ambayo inatoka Mtwara na Lindi kwa siku inakuwa ni shilingi 600 mpaka 700. Kwa hiyo gharama unaweza ukaona kwamba kila mwananchi wa Tanzania anaweza kuafford hii gharama ya gesi, lakini wananchi hawa wakiunganishiwa, kwa sababu sisi tuko tayari kuunganishiwa, kama gharama yenyewe ni shilingi 600 700, hakuna Mtanzania ambaye atashindwa kuafford, atakuwa hawezi kuitumia hii gesi. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, badala ya kuwaza kwamba tuupeleke nje ya nchi, kwa sababu nimeona kwenye mkakati kwamba hivi sasa upembuzi yakinifu umeshafanyika kwamba gesi wanataka kuipeleka Uganda. Yaani wenyewe sisi wa Mtwara wa Tanzania tunakata sana miti kwa ajili ya kuchoma mkaa.
Mazingira yanachafuka sana, tunashindwa kusambaza hii gesi, serikali iweze kukusanya, TPDC iweze kupata mapato, lakini pia serikali iweze kukusanya mapato kutokana na kodi, kwa sababu kuna gharama nyingi pale ambazo zinakusanya na serikali, za kusanya na TRA na watu wa TPDC wenyewe, lakini pia serikali kuu pia. Sasa badala ya kusambaza hii gesi kwa Watanzania waliokuwa wengi, halafu sasa tukakusanya pesa nyingi, zile fedha sasa zikaweza kuwapelekea nchi zingine huko za nje huko, tukaweza kuwekeza. Sasa tunatarajia kwamba tukope fedha, yani serikali ikope fedha huko alafu ijenge bomba lingine la kupeleka gesi nchi ya nje Uganda. Sasa mimi nilikuwa nadhani kwamba mtaji ungeweza kupatikana kama serikali ingeanza kuwasambazia wananchi wa Mtwara, wananchi wa Lindi, wananchi wa Dar es Salaam na Tanzania kiujumla, kwa sababu kila mtu anatumia gesi na atakuwa analipa gesi, tutapata mtaji mkubwa kuwapelekea wenzetu wa nje. Ukienda Norway kwa mfano, walianza kusambaza kwao wakaitumia wenyewe kwanza. Libya, Muammar Gaddafi, marehemu Muammar Gaddafi, baada ya kugundua hii gesi alipeleka majumbani kwa watu wa Libya kwanza, ilivyotosheleza ndipo akaenda kuuza nje ya nchi. Sasa sisi tunakuwa ni watu wa ajabu sana, tunawaza watu wa nje waweze kununua, sisi wenyewe, kwa sababu hii kazi ya serikali ni kusambaza huduma, ni kuwaletea huduma wananchi wake, na hii gesi Mwenyezi Mungu ametupatia sasa, na Tanzania inaongoza kwa kukata magogo kwa ajili ya mkaa. Sasa watu tunawaza kuipeleka gesi nje badala ya hii gesi ianze kusambaza madukani, majumbani kwanza kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia kuweka vioski mbalimbali watu waweze kununua. Tunaamini tutapata fedha nyingi za kuwekeza hii gesi na kupeleka nje huko. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, tuangalie huku kwanza ilikotoka gesi yenyewe. Watu wa Tanzania, watu wa kusini wakishakuwa tayari wamepata hii gesi, wametumia hii gesi kwa gharama za kununua, ndio tupeleke maeneo mengine. Ndio kazi yangu, ninapambana na tumeshafikisha ndani ya bunge. Nimeandika sana, nimezungumza sana kwenye vikao, na leo hii pia nimeweza kuwasiliana na MD, mtendaji mkuu wa TPDC, na waziri pia. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wananchi wa Mtwara wajiandae. Sisi kama wawakilishi wao tunaendelea kulipigania hili, na kwa sababu wamesema kwamba watakuja kulifanya, lakini mimi ushauri wangu kwamba naiomba serikali waanze pale ambapo inatoka kwanza, halafu ndio ipelekwe maeneo mengine. Kwa hiyo wananchi niwaambie kwamba tunaendelea kuwapambania na inshallah, kwa sababu hii serikali, Mheshimiwa Rais anasema yeye ni rais wa watu, ni rais wa wanyonge. Tunaamini kwamba kilio chetu cha wananchi wa kusini ambako ndiko gesi hii inatoka, tunaamini kabisa kwamba kitasikilizwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Wajiandae kutumia gesi badala ya mkaa.